Nianze. Na mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia katika TV yako pendwa kabisa, ni mwendelezo wa exclusive interview ambazo tunazifanya kila itwapo leo, na tukushukuru sana kwa kuendelea kutuamini kwa ajili ya kuweza kufuatilia chaneli yetu pendwa kabisa ambayo inakuletea kila siku vitu vipya kabisa ambavyo inawezekana unavifahamu, lakini sisi tunakuongezea ufahamu ambao ni mkubwa zaidi. Na leo tumebahatika kuwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya vijijini, na yeye ataenda kujitambulisha jina lake. Habari ya kwako mzee wangu?
Nzuri.
Kwa majina watu wanakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Petro Ntogoro Kulate, diwani kata ya Mwema, lakini vile vile na makamu mwenyekiti wa Tarime DC.
Okay. E bana, hongera sana ise.
Asante, nashukuru.
Manake vyuo viwili eti eh?
Vyeo viwili
Na vinatumikiwa inavyotakiwa.
inavyotakiwa kabisa.
Mwema anasemaje bana?
Mwema wapo wametulia, lakini wanapenda kutoa shukrani kubwa sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye inaongozwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu ya kutuletea vitu ambavyo vilikuwa havipo na sasa Mwema inapendeza kwa sababu wakati nilipoanza kipindi mwaka 2020, ina maana kuna miradi mingi ambayo ilikuwa haitendeki, lakini kufikia sasa kuna miradi mikubwa sana ya mabilioni ya hela ambayo imetendeka kwenye kata ya Mwema. Kwa hiyo wananchi wa Mwema wanashukuru sana kwa sababu tumeendelea vizuri pamoja na mbunge wetu ambaye ni Chifu Mwita Waitara kwa kutuletea miradi mikubwa sana. Kwa mfano kama leo alikuwa ametuletea mradi mmoja wa umeme ambaye Dr. Samia Suluhu Hassan alileta zile vitongoji 15, lakini nikabahatika kupata kitongoji kimoja cha Nyansisine na hapo ndipo tumetoka. Wananchi wa pale wameshukuru sana. Halafu pamoja na hivyo kuna miradi mingi. Juzi hapa tulikuwa na mradi wa kuchimba kisima kirefu ambayo mbunge alituletea, tukachimba kwenye kisima hicho kwenye kijiji cha Kubiterere kata ya Mwema. Kwa hiyo ni miradi mingi sana ambayo inaendelea. Kwa hiyo ndio maana Mwema wanasapoti serikali yetu ya Tanzania kwa sababu ya kutuletea miradi mikubwa sana.
Sawa, umempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu, lakini kwa dakika chache au kwa dakika hata moja au sekunde 30, unawezaje kumzungumzia mbunge wa Tarime Vijijini? Manake tuko jimboni kwake.
Yaani mbunge wetu kwa dakika hizo mimi nina mazuri ambayo nataka nizungumzie juu yake, kwamba mbunge wetu kwanza ni mbunge ambaye ni msikivu sana, halafu vile vile ni mbunge ambaye ni mchapakazi. Maana ukiangalia wabunge wengine wanaweza wakaenda bungeni, wakitoka huko hata warudi jimboni, lakini mbunge wetu kwa umakini na kwa kupenda wananchi wake wa Tarime vijijini, unaona kwamba akitoka bungeni moja kwa moja anakuja kuangalia wananchi wake. Na hata sasa hivi pamoja na kwamba afya yake ilikuwa sio nzuri, lakini bado anaendelea kutufuatilia, na hata leo alinipigia simu akawa ananiuliza kwamba je, hao watu wa REA wamefika? Kwa hiyo ina maana kwamba namzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa katika jimbo letu la Tarime DC. Ni mfuatiliaji mkubwa sana, na hata hiyo miradi yote ambayo nimeitaja ina maana kwamba ni yeye. Kwa mfano nitolee mfano hata shule sekondari ya Kubiterere ilikuwa imekwama kwa muda mrefu sana, lakini alipoingia madarakani pamoja na mimi alifungua ile shule na zahanati zote. Korotambe zahanati ilikuwa haitibu, lakini sasa hivi nafanya kazi. Na ukiendelea Nyamuhonda zahanati imeshafunguliwa. Kwa maana kwamba mbunge wetu ni machachari na anafanya kazi nzuri sana Tarime DC, na tunampenda sana wananchi kwa sababu tunapenda mbunge ambaye akitoka bungeni anakuja kuangalia wananchi wake.
Sawa, ni jambo zuri. Mimi natamani nifahamu hali uliyoikuta kwenye kata yako kipindi unachukua awamu yako na hali ulionayo kwenye kata yako ulioikuta ilikuwa ni hali ya aina gani, na kwa sasa kata yako iko kwenye hali gani?
Yaani wakati nimeikuta kata yangu ilikuwa na hali mbaya sana, kwa sababu miradi ilikuwa yote imeshindikana, haiendi. Lakini nilipoingia madarakani tukiwa na mbunge ambaye ni Mwita Waitara, tumefanya kazi kubwa sana, na hiyo kata imebadilika, kwa sababu ukiangalia kuna barabara zilikuwa hazipitiki, lakini sasa zinapitika kwa hata kama una nini kinapitika. Lakini vile vile hata shule zilikuwa mbaya. Mfano nichukulie shule moja ya Korotambe ilikuwa imekuwa gofu.
Yaani hata watoto tulipoingia pale na Mwita Waitara siku moja kwenda kutembelea ile shule, hata wenyewe tuliona aibu kwa sababu ilikuwa ni ovyo, lakini tumeiletea pesa nyingi. Mfano tulileta milioni 15, alafu baadaye tukaingiza tena milioni 12, 11 laki mbili na nusu, tukaleta tena pesa ya kukarabati milioni 10. Kwa hiyo sasa hivi ile shule ukienda imebadilika tofauti na ilivyokuwa upande wa shule.
Upande wa shule,
Lakini vile vile tukiingia upande wa zahanati, afya, wakati nimeingia pale Korotambi ilikuwa haina zahanati, lakini vile vile na Nyamuhonda dispensary ilikuwa hakuna, na tulikuwa na dispensary moja ambayo ilikuwa ina operate kata hizo, maana kata yangu ya Mwema kichama ni kata mbili, kuna kata ya Kubiterere na kata ya Mwema, lakini serikali ni kata moja ambayo ni Mwema. Sasa ina maana ilikuwa na upande wa afya kulikuwa na zahanati moja tu ya Kubiterere, na ile kata ni kubwa, kata ambayo ina vijiji vinne. Sasa tulikuwa tuna wananchi wanategemea zahanati moja, lakini nilipoingia pamoja na mheshimiwa mbunge, ina maana sasa hivi tuna zahanati tatu. Unaona, hayo ni mafanikio makubwa sana, maana ukiangalia zahanati ya Korotambi inafanya kazi na hata madawa yapo ya kutosha. Ukienda Nyamuhonda ipo na inafanya kazi, na sasa na ile ya Kubiterere na inafanya kazi. Hiyo ni maendeleo makubwa sana ambayo yamekuwa ni mabadiliko ambayo sasa ukiangalia nilipoingia hivyo vitu vilikuwa hakuna.
Na tuangalie, tumeangalia kwa upande wa shule ambapo ni elimu, lakini pia tumeangalia swala zima la afya. Tuangalie swala zima la ulinzi na usalama. Wewe sehemu kata ambayo unaokaa ni kata ambayo kulikuwa na mambo mengi ya wizi wa mifugo ya ng'ombe. Umedhibiti vipi labda na ulikuta kwenye hali gani na sasa hivi ipo kwenye hali gani?
Yaani wakati tumeingia pale wizi ulikuwa umekithiri sana, na hata vurugu vurugu kama mnavyojua kulikuwa na vurugu kati ya koo koo na koo.
Kona kona.
Lakini mimi nilipoingia basi kwa kushirikiana na wazee wa mila tulikaa tukapanga na polisi jamii, tukaangalia kwamba sasa ili tuweze kudhibiti wananchi wakae na usalama ni lazima tuangalie hao wahalifu ili waweze kuchukulia hatua. Na tulipofanya hivyo tumefanikisha sana. Sasa hivi kata yangu imetulia, yani watu wanachapa kazi. Yani ukienda hata sasa hivi, yani watu ni kazi wanachapa kwa sababu wanasomba mahindi, viazi vipo kwa wingi, magari unaenda ukakuta pale amepiga foleni. Kwa hiyo sasa hiyo ni changamoto ambayo ilikuwepo ambayo watu walikuwa hawana amani. Lakini sasa kwa sababu tumeshirikiana na viongozi wa ngazi za chini, serikali za mitaa, wenye viti wa mitongoji, wenye viti wa serikali za vijiji, tumekuja watendaji wa vijiji na watendaji wa kata kwa kushirikiana na jamii pamoja na polisi jamii, na mambo yako vizuri. Yani huwezi ukakuta shida yoyote, tuko pale.
Kwa upande pia wa basic need, yani yale mahitaji muhimu ya binadamu, tunaangalia pia swala zima la maji. Awali umetangulia kusema kuna kisima mmekichimba kirefu, ni hicho tu ndio mmefanya kwa swala zima la maji. Je, kisima hicho kinaweza kuwahudumia wananchi wote wa kata yako na kata jirani?
Basi ukiangalia wakati wa mwaka 2010, 11 wakati nilikuwa diwani, niliweza kuleta mradi mkubwa sana wa maji Korotambe, kijiji cha Korotambe, ambao sasa ulikuwa unafanya kazi Korotambe. Lakini kwa sasa tumeingiza mradi tena mwingine mkubwa Kubiterere, na yale maji ambayo yamepatikana pale yana uwezo mkubwa sana wa kusupply maji kwenye vijiji vingine vilivyobaki. Lakini hata kwa sasa hivi tunavyoongea, tumepata tena mradi mwingine kuchimba kisima Nyamuhonda. Kwa hiyo mpango wetu sisi, mimi na mbunge, ni wa kuhakikishia kwamba lazima tuhakikishe kwamba kila kijiji lazima kiwe na mradi wa maji ili kufikisha huduma karibu na wananchi, ili maana wanasema maji ni uhai. Bila maji mwanadamu hawezi kuishi. Kwa hiyo sasa ndio maana tunapambana na Mwita Waitara, hata akiwa bungeni mnamuona, basi ni mtu anayetoa hoja, mtu ambaye anatetea sana wananchi wake ili tuweze kupata huduma. Na ndio maana tunapambana.
Sawa, kwenye swala la elimu, maji, ulinzi, nafikiri na afya umeshaweza kugusa. Kwa upande wako, kwa wakati wa uongozi wako na bado upo kwenye uongozi, ni vitu gani ambavyo mbali na hivi ambavyo umesema, vitu gani ambavyo vimeongezeka? Inawezekana mtazamaji anayotazama ambaye pia unaweza kukuta ni mkazi wako hafahamu, au hata ni mkazi wa jirani na sehemu hiyo hafahamu. Tunaweza kufahamu kwamba ni vitu gani ambavyo wakati wa uongozi wako vimeongezeka mbali na hivi ambavyo ulivyovitaja. Kuna vingine?
Kuna vingine. Kwa mfano ukiangalia wakati nimeingia hata hao wafanyabiashara walikuwa na shida. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi kulingana na amani, biashara wananchi wanachangamka kufanya. Ni kitu ambacho kinaonekana tofauti na hayo maendeleo mengine. Na unajua kwamba watu wakifanikisha, kwa mfano vijana wanaendelea. Kwa hiyo sasa inakuwa ni jambo la kuongezeka. Lakini vile vile tumeunda vikundi maboda boda hawa kwamba waweze kupata hata mikopo. Vile vile tumeunda wakina mama wajasiriamali na wenyewe tunawakopesha, halmashauri inakopesha wale wamama ili waweze kukuza kipato chao. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo hayakuwepo ambayo yamesaidia sana. Lakini vile vile hata ukiangalia sasa hivi kuna TASAF ambayo kipindi kile walikuwa wananchi wale ambao wana mazingira magumu walikuwa hawapati kitu. Lakini nilipoingia mpaka sasa hivi vijiji vyote TASAF wale watu wenye mazingira magumu wanakula mshahara hata endapo ni kidogo, lakini katika maisha yanasaidia na hata imebadilisha jamii. Kuna watu wengine walikuwa hata hawana kuku, lakini sasa hivi wamenunua kuku. Kuna watu wengine walikuwa hata mbuzi hana, lakini wamenunua mbuzi kulingana na TASAF hilo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havikuwepo na sasa vinaendelea, na mpaka sasa tuna mpango wa kubuni mambo mengine ambayo yanaweza kusaidia jamii.
Sawa. Kata yako ni kata ambayo wakazi wengi wanajihusisha na masuala mazima ya kilimo lakini pia na ufugaji. Umetoa mchango gani kwa wakulima wa kata yako na kata jirani kama diwani, lakini pia kwa wafugaji? Tukitamani kufahamu hivyo.
Kwenye upande wa kilimo sisi tumeshauri, tumekaa sisi na wananchi na tukaomba serikali yetu tukufu na ikakubali. Kwa mfano kama sasa hivi ili kusogeza huduma karibu, na hata sasa pale Kubiterere tayari hata hizi mambo ya mbolea kwa sasa hawatakuwa wanakuja kufuata mjini. Kwa hiyo ina maana kwamba watakuwa wanachukulia mbolea pale pale Kubiterere. Kuna store ambayo tumeomba na wameruhusu, na sasa wananunulia pale pale. Tena bei imeshuka sana kwa sasa.
Unazitazama kama mzee, lakini ungetamani kushare na wazee wenzio, kwa wazee wa Tarime, lakini Tarime mjini na Tarime vijijini kwa ujumla. Unaona ni fursa gani ambazo zipo ili wazee wasibweteke kukaa nyumbani?
Sawa. Fursa nyingi, fursa nyingi, na napenda kuwaasa wazee wenzangu kwamba fursa zipo. Kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia hata wazee wakijiorganize wakakaa pamoja. Sasa kule kukaa pamoja ina maana serikali watawajali kwa ajili ya kuomba mikopo kama vijana wanavyofanya. Kwa hiyo ina maana kwamba wazee tukikaa vizuri tukaungana pamoja, basi ina maana kwamba tukaunda SACCOS fulani ambayo inaweza ikatusaidia. Ina maana serikali watatuona kwamba wazee wa Tarime basi wana SACCOS hii, kwa hiyo nini wanachohitaji, na wakitutembelea wakute kweli tumeanzisha kama mradi, ina maana kwamba tayari watatusapoti. Kwa hiyo hii ni jambo ambayo ni fursa ambayo kubwa sana, ambayo wazee tusipobweteka basi hiyo fursa inaweza ikatusaidia katika maisha.
Sawa, mimi diwani nikushukuru sana. Labda salamu zako zozote ulizonazo kwa watu ambao wanatazama interview hii, lakini pia kwa wananchi wako wa kata yako, ni zipi salamu zako za mwisho? Manake bado muda upo bado kwenye kiti, tutakutafuta, tutazungumza mengi, lakini salamu zako za sasa ni zipi?
Salamu zangu mimi kwanza nipende kuwashukuru wananchi wangu wa kata ya Mwema. Kwa sababu kama wasingekuwa wao nisingeweza kufika sehemu hii tukaweza kuhojiana. Lakini ni salamu nawapelekea kwamba mimi tuko pamoja, na hata kama kuna mtu ana shida yoyote Basi tutasaidiana. Na kama kuna mtu labda anahitaji kwamba inawezekana anataka fursa, labda anahitaji kwamba anaweza akaona ninaanzia wapi, basi mimi nipo kata ya Mwema, basi anaweza akaja Namkaribisha mtu yoyote.
Na unamkaribisha mtu yoyote. Utaratibu wa kuwatembelea pia wananchi wako.
Na utaratibu huo wa kujua, kwa sababu bila kutembelea wananchi na bila kukaa nao ina maana kwamba hautapata mawazo. Maana sisi tunapoenda halmashauri, cha kwanza ni lazima uende na mawazo ya wananchi kwamba nini ambacho wanahitaji na nini ambacho hawahitaji. Kwa hiyo bila kukaa nao mkashirikiana wakawapa mawazo, ina maana uongozi wako utakuwa mgumu sana.
Na mikutano pia unafanya?
Mikutano tunafanya na kila kitu, na hata sasa hivi tumepanga kufanya mikutano kwenye kata vijiji vyote vinne, ili tuweze kuhamasisha wananchi na tuwaambie kinachoendelea na tuwaambie nini serikali imepanga na hatimaye nini kitafanyika. Kwa hiyo hivyo ndivyo vinavyotakiwa kufanya. Lakini vile vile mimi nimshukuru mke wangu, maana mimi huwa napenda sana mama yetu, mke wangu, maana yeye ndiye anayenifanya hata niweze kukaa hivyo. Basi na maana ni mke wangu ndiye anayenitengeneza na kaa vizuri, si ndio? Kwa hiyo lazima nimpelekee salamu ili na yeye ajue, maana ajue kwamba kumbe mume wangu na yeye yuko kwenye kipindi.
Sawa.
Asante.
Mimi nimeipenda hiyo, sijawahi kukutana na diwani au mtu yote na nafanya naye interview akatuma salamu kwa mke wake ambaye anamfanya kuweza kuwa na amani wakati ambapo anafanya kazi. Kama ni nguo anamwandalia, kama ni chakula na kumpa faraja ya moyo. Mimi nafikiri tufungie kwa hiyo, na wewe pia uweze kumpenda mke wako na kumsifia sehemu yoyote ambayo unakuwa upo mbele ya watu, na itakuwa ni kitu kizuri. Mimi naitwa King Davi. Nyuma ya kamera tulikuwa na ndugu yetu Makanya. Tunahakikisha kuletea kile kitu ambacho unakipenda, lakini pia ungefahamu kukifahamu na unakifahamu zaidi. Leo tulikuwa na diwani wa kata ya Mwema na amezungumza mengi sana ambayo inawezekana uko uyafahamu, lakini umefahamu na kwa umefahamu kwa ukubwa zaidi, na amezungumzia hata mbunge, kazi ambayo anaifanya, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endelea kufuatilia kila siku, tuna vitu vipya.